Ujambo na karibu ndani ya Nia ni Burudani mchana letu na taarifa inayohusu klabu ya Young African, ambapo Young Africans Yanga kutokea jijini Dar es Salaam, klabu hiyo imeweza kumrejesha alikuwa mchezaji wao Tuisila Kisinda, ambapo yeye ni mwenye asili ya uko nchini DRC Congo. Taarifa za uhakika kutoka huko nchini Morocco zinasema ya kwamba mchezaji Tuisila Kisinda alisaini mkataba wa miaka 3 ndani ya timu ya RC Berkane akitokea katika magwiji wa Young Sport Club ambao Yanga wanajulikana wanapatikana jijini Dar es Salaam, ambao makazi yao ni katika viunga vya Jangwani Kariakoo jijini Dar es Salaam. Ulikuwa na kipengele cha kumrudisha Yanga kwa mkopo endapo atakosa nafasi ndani ya kikosi hicho cha RC Berkane. Tayari Tuisila ameshatumikia mkataba mwaka mmoja ndani ya Berkane, na baada ya timu hiyo kupata mapendekezo ya kocha wao mpya kwa wachezaji atakaoweza kuwatumia ndani ya msimu ujao, jina la Tuisila Kisinda halikuwepo katika listi hiyo. Hivyo uongozi wa timu hiyo umeamua kumrejesha Tuisila Kisinda katika klabu yake ya Young African kwa mkopo wa msimu mmoja. Hivyo Tuisila Kisinda ataweza kuhudumu na kuweza kutumikia klabu hiyo ya wana wa Jangwani ambao ni mabingwa wa ligi ya NBC Premier League kwa msimu uliopita. Je, wewe mdau wa soka unadhani kwa kurejea kwa Tuisila Kisinda ndani ya Yanga anaweza akaleta mchango mkubwa wa yeye kuweza kutwaa ubingwa kwa mara nyingine tena kwa msimu wa mwaka 2022 2023 katika kuweza kuwania club yake kuweza kupata ubingwa huo wa NBC Premier League pamoja na kuweza kuiunga mkono katika jitihada za kuweza kufanya vizuri katika mashindano makubwa ya klabu bingwa barani Afrika? Dondosha komenti yako ndani ya peji zetu za Nia na Burudani ili kwanza kupata taarifa zetu tamu na kali na za kimichezo. Basi usichoke kwenda kusubscribe katika YouTube channel zetu za Nia na Burudani ili kwanza kupata taarifa zetu kali na tamu za kimichezo. Nikusogezea zote kali na tamu za kimichezo ni mimi mwanakabumbu wako Mustafa Kaoneka wa Nia ni Burudani.